Wewe mambo
Yeah.
Poa.
mzima?
Mzima.
Kwanza pole kwa kinachoendelea mtandaoni, kwa sababu nimeona vile vile hata wewe umeweza kupost video ya mtoto wako akieleza situation ambayo inaendelea, watu wakimuita vitu vibaya na nini nini.
Ngoja
Hebu niambie kwanza hali ikoje? Unajisikia vibaya? Express hiyo feeling yako.
Yeah, of course nimejisikia vibaya kwa sababu ni mzazi. Kwa hiyo nimejisikia vibaya. Yeah.
Na kwa nini umeamua kuaddress hii kitu mtandaoni kwa kumtumia yeye mwenyewe kwamba azungumze?
Yeye mwenyewe azungumze. Mimi kwanza sipo da, niko kwenye msiba, nimekuja kuzika. Hivi niko njiani narudi. Sawa?
Okay.
Kwa hiyo mimi nimeshangaa tu video imeingia kwenye simu yangu. Nimetumiwa na watu ambao wako nyumbani. So I was like, imekuwaje? Kwa nini mmemwambia mtoto mambo hayo? Kwa sababu mimi binafsi sipendi aone. Wala sipendi asikie hivyo vitu kwa sababu ni mtoto mdogo vinamharibu.
Kabisa.
Unanielewa? Kwa hiyo sikupenda ajue kiufupi.
Okay.
Lakini nashangaa nimetumiwa hiyo video kutoka nyumbani. So nikawauliza kwa nini mmemwambia mtoto wa mambo, imekuwaje? Wakaniambia hapana, sisi hatujamwambia. Krish alikuwa anacheza game kwenye simu. Akagoogle.
Yeah.
Kaingia mwenyewe kaona mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo alivyoona akauliza kwa nini, yani why, kwa nini watu wanaongea hivyo na nini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo imemuuma yeye mtoto kama mtoto imemuuma. Na mimi amenipigia simu ameniambia, kwanza nilishtuka sana kwa sababu takisikia kabisa. Sasa Krish ni mtoto ambaye ni ana akili sana na ni mtundu sana kwenye kuchezea vitu kama simu, na ndio maana simpagi simu. Sasa sijui hata aliyempa simu ni nani kwa sababu siko nyumbani. Umeona? Kwa hiyo ni mtundu na anajua sana kufuatilia vitu. Mimi mwenyewe ananifuatiliaga sana. Umeona? Kwa hiyo kaona mwenyewe mtoto imemuuma.
Okay. Okay. Naelewa feeling ambayo uko nayo na hata wewe mwenyewe kama mama naamini kuna namna fulani mbaya sana unajisikia. Amezungumza point ya kwamba yeye hayuko tayari kuona pengine wewe mama kama mama yake ukiwa unalia kuhusiana na kile ambacho watu wamekuwa wakifanya mtandaoni kumuita majina mabaya. Umekuwa unapitia vipindi hivi vya kulia sana?
Of course kuna muda yani unajua kama mzazi yani unashindwa tu kujizuia. Unakuta tu yani ndio hivyo tena. Umeelewa? Lakini yani kiufupi inauma, inaboa. Unajua ukiwa mzazi ndio utaelewa. Yani kama sio mzazi huwezi kuelewa anachokiongea. Kwa hiyo nadhani mtu ambaye ni mzazi atakuwa ameshanielewa, sina haja ya kuzungumza.
Yeah. Kweli kabisa. Unajua
Nilichogundua au nilichokiona ni chuki.
Chuki kwa namna gani?
Nilichogundua na nilichoona ni chuki.
Yeah.
Yani watu wana chuki tu. Watu wana chuki tu. Mtu anaweza tu akakuchukia bila sababu za msingi kwa sababu hawamjui Krish, hawajawahi kukaa naye, hawajawahi kukaa naye ku experience kwamba yukoje, anaishije, ana nini, hawajui. Wanamuona tu kupitia kwenye mitandao.
Yeah.
Alafu unamjudge mtu hao. Umeona? Kwa hiyo mimi nikagundua tu kwamba ni chuki, wanamuonea wivu. Kiufupi ni wivu. Wanaona wivu na ni chuki.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu Krish still bado ni mtoto na ni mdogo, anahitaji mapenzi ya mama na baba hana.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi na play part zote mbili. Umeelewa? Sema tu ni kwamba amebarikiwa, ni mzuri, huo ndio ukweli. Ni mzuri sana, sana, sio kidogo.
Yeah.
Sana yani.
Very handsome. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hicho nahisi ndo kinawauma sana kuona kwamba ni mzuri sana. Kwa hiyo yani kwamba mtu yote akiwa mzuri basi ndo anakuwa hivyo. No. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naona ni wivu tu, watu wana wivu na chuki.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na psychologically yeye yukoje? Kwa sababu kama ameshaanza kuvijua vitu ambavyo kwa kweli kwa umri wake ni mdogo sana, akianza kuvijua sasa hivi ni kama vinakuwa vinamvuruga, vinamchanganya tu. Unamuonaje?
Kama nilivyosema Krish ana akili sana na ni mtoto, lakini ukikaa naye unaweza ukahisi unaongea na mtu mzima. Ndio maana ameona hivyo vitu yeye mwenyewe, hamna mtu amemwambia, amevigugo mwenyewe, sijui imekuwaje kakutana navyo. Sawa. So mimi amenipigia simu, mama unarudi lini? Nikamwambia ndo narudi, niko njiani. Umeelewa? Akaniambia lakini mimi nimeona kitu sijakipenda. Kitu gani? Ndo akaanza kunielezea. Umeelewa? Why mom stay out of this? Yani nimesema tu kwamba Krish kasema nisiingilie hili swala na nisili, yani anataka deal nalo mwenyewe. Kwa hiyo mimi yani kwanza dakika hii mimi mwenyewe nimeshangaa kwa nini kaamua hivyo.
Okay.
Yeah.
Na wewe binafsi pengine kuna namna yoyote ambayo pengine unataka kuanza kumwepusha na masuala ya mitandao, kwa sababu kama unavyosema ana akili sana, kuna namna yoyote ambayo una plan kumlimit kwenye hilo?
Mimi binafsi sipendi kabisa Krish awe kwenye mitandao. Sipendi hata kumpost. Huwezi amini. Lakini sasa yeye mwenyewe ndo ananiambiaga, mama hebu ni post, mbona unipost? Ya hivyo. Au nipendi nini? Yaani vitu kama hivyo, unajua mtoto tena anaona watu wengine yani hivyo labda na wazazi wao na nini.
So siwezi kukaa nikamwambia mtoto siwezi kupost kwa sababu A B C D, no.
Najua kwa kinachofanyika ni kibaya sana, kwa sababu hata wewe mwenyewe vile vile una power ya kuwashtaki hata watu ambao pengine wanadiliki kufanya hivyo vitu ambavyo vinaendelea kumchafua mtoto wako na vitu vingine. Mwanao amesema kwamba anafikiria kuanza ku take action kwa hiki ambacho kinaendelea. Najua kwa udogo wake ameongea kwa sababu inawezekana anachukizwa. Wewe kama mzazi unafikiria kufanya kitu kama hicho, kwa maana ya kudili na watu ambao pengine wamekuwa wanaongea maneno mabaya kuhusu mwanao?
Mimi naomba hilo niache kwanza kwa sasa, nisitaki hata kulizungumza kama nilivyosema. Acha tu niliache hivyo kwanza.
Mbali na kwamba unasema okay, mbali na kwamba unasema kwamba Krish ni mtoto mwenye akili, kitu gani sana ambacho anacho sisi hatukifahamu?
Then tutajua baadaye. Ana vitu vingi sana, ndio maana nimesema wanaomzungumza hawamjui, jua ni mtu gani wanamzungumzia.
Yeah.
Kwa sababu hawawezi, yani sijui nikueleweshe, yani mpaka ukae naye ndio utajua. Kwa watu ambao wanamjua Krish wananielewa anachokiongea.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani hivyo, yani hivyo.
Na wewe binafsi kama unavyosema unajisikia vibaya kama mama na namna nyingine, kwa sababu tunaelewa wewe unapambana sana, unampeleka shule nzuri mwanao, na naona sasa hivi yuko smart sana, kama unavyosema akili hazijaja, tunawezekana hata shule vile vile ambayo anasoma imepelekea ama elimu ambayo anaipata. Unajisikiaje kuona kwamba pengine unahangaika kumlea mwanao katika misingi bora, mazingira mazuri, kumpa shule nzuri, alafu kuna watu wengine ambao pengine kama unavyosema wanamuonea wivu na nini? Kwako wewe inafanya ujisikiaje?
Mimi naelewa kwamba watu wana wivu, jealous. Umenielewa?
Yeah.
Kwamba wanaona Krish ni mzuri, mbali na uzuri, anasoma shule nzuri, ana maisha mazuri, anakaa sehemu nzuri. Akiangalia mtu mwingine hawezi hata kuafford kumnunulia mwanae hata kitu kidogo tu. Ataachaje kuwa na wivu? Au pengine yeye amekaa hajai hata kupata mtoto, maybe. Wivu, ajisikie vibaya. Yaani huo ni wivu, kwa sababu mtu ambaye ana akili zake timamu na mtu ambaye anajua maisha ni nini, hawezi kumzungumzia mtoto wa mwenzake kwenye mabaya.
Kweli.
Au mtu ambaye ana focus na maisha yake hawezi kukaa akaanza kumsema mtoto kwa mabaya. Tena mtoto, maana hata sio mtu mzima, mtoto. Yaani wewe unapambana na mtoto. Jinsi gani ambavyo maisha yako yamefeli. Umeona? Inafikia hatua yani mpaka eti kwenye magrupu watu wanajiita eti watu wa psychology, wanajiita sijui watu wa nini, wanaanza kumjadili Krish. Yaani hawana kazi za kufanya kiufupi.
I say.
Umeelewa? Huwezi kukaa ukaanza kumjadili mtoto. Yaani how stupid you are, unakaa unamjadili mtoto like si mimi ndo mama yake, mimi ndo namjua, mimi ndo nakaa naye, najua Krish ni mtoto namna gani, najua ni mwanaume kamili aliyetimia. Sema tu ni mzuri pitiliza, na hilo ndo tatizo, na hicho ndo anachochukia.
Okay.
Alafu Krish sio Mtanzania, Krish ni Mnyarwanda.
Okay.
Sawa, Krish ni Mnyarwanda, Wanyarwanda ni wazuri, iko wazi na inaeleweka. Sasa wasimuonee wivu mtoto kwa sababu ni mzuri. Sio kosa lake, ni Mungu ndo amembariki. Na sio mzuri tu, ana akili, alafu ana kila kitu.
Kweli. I say pole sana Uwoya, pole sana.
Yeah, no, it's okay. It's okay, yani kawaida.
Na vipi sasa, kwa sababu naamini kuna ndugu wengine ambao wapo, sio tu ndugu zake, kwa sababu unavyosema hana baba, ndugu zako kwa upande wako wanachukuliaje like kumprotect mtoto?
Of course inaboa na inauma like hivyo. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kumtoa yale maneno mtoto kichwani asimkae, kwa sababu hiyo ndo mbaya zaidi, kwamba yatamharibu na nini, atakuwa ina mdisturb kwenye kichwa. Na hivi akirudi shule labda maybe kuna watoto wenzake watakuwa wameona na nini, itakuwa hiyo wanambully mtoto, sio kitu kizuri.
Okay.
Hicho tu mimi ndo nachokiangalia kwa sasa. Hao watu wengine mimi hawanipi stress kwa sababu najua tu ni wivu wao tu, kwamba wanaona mimi na maisha mazuri, mwanangu ana maisha mazuri, huo ni wivu unawasumbua.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi sina muda wa kuweka vitu kama hivyo kwenye moyo wangu, kwa sababu na vitu vingi vya muhimu vya kufanya. Siwezi nikakaa nikaanza kumfuatilia kila mtu au kuweka vitu kama hivyo kwenye moyo wangu.
Yeah.
No, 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 mimi sipendi kuweka vitu kwenye moyo. Kwa hiyo nadili na mwanangu kwamba nimweke kwenye mstari ulionyooka. Uzuri na yeye ni muelewa na anaelewa zaidi sana. Unajua hawa watoto wa siku hizi shule wanazosoma wanafundishwa each and everything.
Yeah.
Kila kitu wamewekewa wazi. Yaani hawapewi kona kona kama sisi zamani labda wazazi wetu wanatuficha ficha baadhi ya vitu. Hawa watu wamenyooshewa vitu, wanajua kila kitu. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo anaelewa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kuongea naye ni kumjazia tu kwamba hivi vitu asinini, asivichukulie hivyo like hivyo, lakini yeye mwenyewe mpaka ameamua kuongea na mimi mwenyewe kanitumia, nimeshangaa. Na yani yuko very very serious. Yani kwamba anataka kudili na hao watu. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo yeah, it is, yani iko hivyo.
Krish anasema kwamba anaumia sana kuona mama yake analia, umeona, kwa yale ambayo yanaendelea mtandaoni. Labda tungependa kufahamu Ni tukio gani ambalo pengine lilitokea kumuhusu mwanao ambalo pengine ulilia sana na Krish akaona hicho kitu?
Kuna vitu tu vingi like ambavyo sio maybe hata sio vya mitandao. Unajua katika maisha tu ya kawaida kuna vitu vinaweza vikawa vinanikwaza vya kwangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo unaweza ukawa umekaa sehemu maybe unawaza sana mpaka unalia, mtoto anakukuta. Kitu ambacho mimi sipendi sana mwanangu aone nalia.
Okay.
Sipendi hicho kitu, huwaga sipendi. Natamani anione muda wote niko sawa, lakini kuna muda unashindwa tu, unajikuta tu tayari ushalia. Kwa mfano sasa kama hivi alivyosema kwamba anachukia akiniona mimi analia, aliponipigia simu kuniuliza, kiukweli nimeshindwa, yani nililia.
Okay.
Kwa sababu nimejiuliza kaonaje, imekuwaje, kayasikiaje? Sasa nikajifeel yani kwamba Krish ameyasikia hayo maneno, ameyapokeaje kwenye mwili wake, kwenye kichwa
I see.
Yeah.
chake, ameyavaaje, yani mpaka amefikiria kujirekodi video, ametafakari nini?
Yeah.
Alafu mimi sipo.
I see.
Nauma sana.
Pole sana Uwoya, naelewa kwa mzazi jinsi ambavyo unajisikia ni ngumu sana, lakini tuseme tu kwamba tukuombe wewe mwenyewe uzidi kuwa smart katika kuhakikisha pengine una maintain kwa kumlinda yeye sana, kwa sababu wewe ni mtu mzima, vitu kama hivi ushavizoea, ila kwake yeye ambaye umri wake mdogo kuanza ku experience vitu kama hivi mapema ni kama
Yeah.
Yeah.
psychologically inakuwa inamwathiri, unajua eh? Yeah. Na nikuulize kingine, kwa sababu nimeona juzi kuna post umeweka kama ni movie sijui something, ni kitu gani kile?
Aitwa soon, very soon utajua tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda la mwisho kwa mashabiki zako, lakini hasa kuhusiana na mwanao, wewe kama mzazi, jambo la mwisho ambalo unaweza kulizungumza.
Kwa sasa mi kama nilivyosema, naomba nikae kwanza kimya, ninyamaze kwa sababu siko tayari kuliongelea hili swala. Yeah. Muda ukifika nitaliongelea. But for now I have nothing to say for real.
Okay. Sawa, asante sana kwa time yako. Tutatafutana wakati mwingine tena isa.
Okay, thanks.
Alright, tulikuwa nazungumza na IreneUwoya live kupitia SNS. Mimi naitwa Chris Favors na nilikuwa na Esco Donald hapa. Of course, kwa kile ambacho kinaendelea umesikia. Unajua, unakumbuka kuna yule dogo ambaye walikuwa wanamsema dogo ni mmiliki wa kui Marekani, akatrend sana kipindi kile. Dogo akaenda viral social media kucomplain, kwa nini mnanicheka shuleni, kwa dogo wenzake wanamcheka.
Yeah.
Sasa tu dogo alikuwa na feeling ile tu shuleni. Can you imagine mtoto kama Krish ambaye anaingia mtandaoni anakutana sijui mara majina haya mabaya, anaitwa bwabwa sijui nini, feeling fulani ambayo kweli inasikitisha.
Yeah. I see. Inauma ukiacha mtoto mdogo, unajua hata mtu mzima ukisemwa mtandaoni, yaani ukipewa tu sifa mbaya lazima utaumia sana.
Yeah.
Vuta picha wewe tu mtu mzima ambaye unajielewa, ukaja ukasemwa na sifa mbaya na watu wengine, jinsi gani ambavyo vinakuuma. Sasa kwa mtu kama yule malaika ambaye bado ni mtoto mdogo anakuwa, alafu tena ndo hivyo watu wanamshambulia, inauma.
So, anyway, tukuachie wewe mwana SNS mtazamo wako, share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.